Mdau wa Della Media Production, kwa siku hii ya leo moja kwa moja tutaweza kwenda kumsikiliza waziri mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa akizungumza baada ya kutangazwa rasmi kujiunga na UKAWA. Tumsikilize hotuba yake yote hapa kwa umakini kupitia Della Media Production.
Nimetumia muda huu kutafakari kwa kina yaliyotokea Dodoma na hatima yangu katika siasa nchini. Marafiki wengi na wananchi wenzangu wanaoniunga mkono wamekuwa wakisubiri kwa hamu nitoe kauli. Wamesema fanya maamuzi magumu. Nilipokuwa natangaza nia ya kugombea urais kule Arusha, nilieleza nia yangu ya kuanza mchaka mchaka wa pamoja wa maendeleo ya nchi yetu na kuondoa umaskini nchini. Pamoja na yaliyotokea Dodoma, nia yangu iko pale pale. Lakini nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa sisi pumzi ya kuendelea kuwa wazima wa afya njema hadi hivi sasa. Namshukuru kipekee mke wangu Regina, wanangu, wanafamilia kwa mapenzi, msaada na uvumilivu wao wakati wa kipindi hiki kigumu tunachopita. Nawashukuru sana maelfu ya wanachama wa CCM. Katika safari zangu za mkoani wakati wa kuomba udhamini, nilitoa hamasa sana na umati mkubwa wa watu waliojitokeza kuniunga mkono. Aidha, niwashukuru sana wanakamati wangu, makundi mbalimbali na mamilioni ya vijana wakiwemo For You Movement, Friends of Lowassa, Team Lowassa, Umoja wa Bodaboda na wengi wengine ambao walijitoa kwa hali na mali katika safari yetu ya matumaini. Nitakuwa sitahitimisha orodha ya shukrani zangu iwapo nitaacha kuwashukuru viongozi wa dini zote nchini ambao waliungana na waumini wao wengi katika maombi na kwa kuniunga mkono. Naamini Mwenyezi Mungu atasikia sala zao. Kama ilivyokwishaelezwa, mchakato wa kuteua wagombea uligubikwa na mizengwe, ukiukaji wa maadili, uvunjaji wa katiba na taratibu za uchaguzi ndani ya CCM. Zaidi ya hayo, uchaguzi ulisimamiwa kwa upendeleo dhahiri na chuki iliyokithiri dhidi yangu. Kikatiba, kamati ya maadili si chombo rasmi na haina madaraka ya kuchuja na kupendekeza majina ya miongoni mwa wale wanaoomba kugombea urais kupitia CCM. Haina madaraka hayo. Kilichotokea Dodoma ni kupora madaraka ya kamati kuu na kuikiuka katiba ya CCM. Watu wa mjini wangesema kubaka demokrasia. Aidha, kamati kuu ya halmashauri kuu viliitishwa na kuburuzwa ili vielekeze azma ya watu binafsi pasipo kujali demokrasia, katiba, kanuni na taratibu za uchaguzi ndani ya CCM. Iliwekewa mizengwe na kuzushiwa majungu na uongo mwingi kuhakikisha kuwa jina langu halifikishwi mbele ya kamati kuu na halmashauri kuu kujadiliwa, licha ya kweli usiopingika kuwa nilikuwa mgombea anayeungwa mkono na wanachama na wananchi wengi zaidi kuliko wenzangu wote. Kibaya zaidi ni kile kitendo cha kuwanyima wagombea 38 haki ya kujieleza mbele ya kamati kuu. Ni dhahiri kwamba njama dhidi yangu ndani ya CCM si jambo jipya. Kumekuwa na mkakati wa siku nyingi wa kulichafua jina langu kwa uzushi na uongo usio na kifani. Aidha, nimeshuhudia jinsi vijana kadhaa walivyotumika kunikashifu na kunitukana bila aibu, na uongozi wa CCM na serikali ukawazawadia madaraka makubwa. Kwa namna ya kipekee, napenda kuwapongeza na kuwashukuru wazee wetu akiwemo Mzee Kingunge Ngombale Mwiru na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu, ikiwa pamoja na Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, Sofia Simba, Alhaji Kimbisa kwa uadilifu na ushujaa wao mkubwa wa kuisimamia katiba ya CCM na misingi ya haki na kukataa maamuzi batili ya kamati ya maadili na kamati kuu kuhusu uteuzi wa wagombea.
Cha msingi kuzingatia ni kuwa ili kuhitimisha njama za kujipora mimi na wagombea wengine haki zetu za msingi za kusikilizwa, viongozi wachache walikuwa tayari kupanda mbegu ya chuki na mfarakano ambao ni mfano mbaya kwa CCM na hata taifa letu. Watanzania walitarajia chama kinachoongoza nchi kiwe na mfano wa utawala wa sheria na kinaenda katika kutetea misingi ya haki na demokrasia na sio kuihujumu. Yaliyotokea Dodoma yameitia dosari nchi yetu. Kwa kifupi, ninaamini kuwa sikutendewa haki katika mchakato mzima wa kupendekeza majina na kuteua mgombea urais kupitia CCM. Nilinyimwa haki yangu ya msingi ya kusikilizwa, kuchaguliwa. Haki za msingi, unapotuhumiwa unapewa nafasi ya kujitetea, ndio social justice. Haki ya msingi unapewa kupigia kura, unapewa haki ya kupiga kura na kupigiwa kura, zote zilipuuzwa. Kwa mantiki hii nitakuwa mnafiki kama nitaendelea kuidanganya mimi mwenyewe na umma wa Tanzania kwa kusema kwa bado mimi nina imani na CCM na kwa CCM ni chama kitachowaletea ukombozi wa kweli wa kiuchumi, kisiasa na kijamii. CCM niliyoiona Dodoma sio tena kile chama nilichokulia kilichonipa malezi na maadili ya siasa yaliyojengwa kwenye msingi ya haki, usawa na uadilifu. Narudia, CCM niliyoiona Dodoma sio tena kile chama kilichokulia na kilichonipa malezi na maadili ya siasa yaliyojengwa kwa misingi ya haki, usawa na uadilifu. Ni dhahiri kwamba CCM imepotoka na kupoteza mwelekeo na sifa ya kuendelea kuiongoza Tanzania yetu. Mimi kama Mtanzania aliye na uchungu na nchi yake nasema sasa basi. Kama Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyosema, CCM sio baba yangu wala mama yangu, na kwamba kama Watanzania hawapati mabadiliko ndani ya CCM wayatafute nje ya CCM. Sasa tuyatafute mabadiliko nje ya CCM. Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuwa kuanzia leo ninaondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuungana nao. Narudia kuwashukuru sana viongozi wa chama hivi kwa kutukubalia kujiunga nanyi. Ndugu zangu, sikufanya uamuzi huu kwa pupa, lakini unafika wakati wa kuchukua maamuzi hata kama ni magumu, kwa kuamini fika kuwa ni maslahi ya taifa letu. Nimejiridhisha kuwa ndani ya UKAWA taifa letu linayo fursa ya pekee na ya kihistoria kushinda uchaguzi ujao. Kwa uamuzi wenu na ushiriki wangu, naamini kuwa kwa dhati kwa tutaondoa uhodhi wa madaraka ya chama kimoja na kujenga demokrasia yenye ushindani wa kweli katika nchi yetu. Nawaambia nini Watanzania? Namalizia kwa kutoa wito kwa Watanzania wenye nia njema kujiunga nasi katika kujenga nchi yetu na kuleta maendeleo ya kweli. Nawaomba wajiunge nasi katika safari hii ya matumaini. Safari ya matumaini inaendelea kuwepo kwa kupitia UKAWA, lakini safari hii haitafanikiwa iwapo leo hatutajiandikisha kupiga kura. Natoa wito kwa wakazi wa Dar es Salaam kutumia nafasi hiyo kujiandikisha. Lakini nimesikia maneno maneno kwamba karibu wanafunga. Naiomba Tume ya Uchaguzi isifunge mpaka Watanzania wote walioko Dar es Salaam wameandikishwa. Kama walivyoongezea muda wale wa Njombe, naomba waongezee muda hao wa Dar es Salaam. Aidha, nawakumbusha Tanzania kote nchini kujiandikisha kutunza shahada zao na kukumbushana kupiga kura ili ifikapo Oktoba mwaka huu tupate ushindi wa kishindo Wa kuiondoa CCM madarakani. Ndugu zangu, narudia kusema CCM sio mama yangu wala baba yangu, wala mabadiliko hayapatikani CCM, tuyatafute nje ya CCM. Tujiunge zote kufanya kazi hiyo, inawezekana. Timiza wajibu wako. Asanteni kwa kunisikiliza.
Lakini pia katika maswali na majibu, Mheshimiwa Lowassa aliweza kuulizwa swali kuhusiana na Richmond na kujibu kama ifuatavyo.
Mtu ambaye ana ushahidi wowote dhidi yangu Richmond, peleka mahakamani leo itakuwa. Kama huna ushahidi, please shut up and keep quiet. Nilichukua jukumu la serikali nikajiuzulu kwa niaba ya serikali. Hivi ni dhambi hiyo? Nadhani ningepewa medali, kwa sababu jamani, mnakumbuka kulikuwa na shida ya umeme nchini. Mvua zilikuwa zijanyesha, tukaambiwa tutapata blackout completely, hakuna maji yaliyopo kwenye mabwawa na kwa hiyo hakuna umeme. Kwa lazima tukahangaika kuleta matabai ya kuwasha umeme, lakini in the process ikagundulika through the media kwamba yule mtu alikuwa amepewa ule mkataba hakuwa makini, hakuwa na hela, na wakawa na mashaka na kampuni zake. Tulipata habari hizo, nikamwandikia mwanasheria mkuu wa serikali wakati ule Mwanyika, maziko habari mitaani kwamba huyu mtu mlimpa contract hawezi kukamilisha. Nikampa nakala rais. Lakini baada ya siku tano nothing, no action was taken. Nikaita mkutano, katibu mkuu kiongozi, makatibu wakuu waliokuwa wanahusika na mkataba ni government negotiating team kiongozwa na Graham Mgonja. Waziri mkuu huendi kunegotiate mikataba wala huulizwi, wanamaliza huko wanakuletea taarifa wamemaliza. Kwa hiyo nikaita kikao, nikamwambia nimepata habari hizi, mbona hamchukui hatua? Na wakati ule nilikuwa na record, nilikuwa nimetoka kwa waziri wa maji, walikuwa wamekuja watu sita wote watudanganya hapo, tukavunja mkataba. Nikavunja mkataba ule, tukaenda vizuri. Nikamwambia na uzoefu wa kuvunja mikataba, mkataba huu tuuvunje. Akaenda akatoka nje akaomba muda wa saa moja, akawasiliana na mamlaka ya juu, akarudi akasema imeagizwa mkataba usivunjwe. What else could I have done? I take pride that I saved my nation. Na sina chochote nilichokula cha mtu yoyote. Tena wakati tunasaini mkataba, wakati tume inaundwa ya bunge, alikuwa hajalipwa hata senti moja. Kwa hiyo mikono yangu ni misafi, sina chochote. Na mtu mwenye ushahidi acha kupiga kelele, peleka mahakamani na ushahidi wako.
Mimi naitwa Adela Kavishe kupitia Della Media Production. Tutaendelea kukuletea habari mbalimbali. Karibu na uendelee kuwa nasi wakati wote.